Ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 16 hadi ya 20. Wafuasi 11 wakaenda Galilaya kwenye mlima aliowaagiza Yesu. Walipomwona walimwabudu, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akakaribia akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkawafundishe kushika yote niliyowaagiza. Na tazama, nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Ndilo neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu na wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari hii ambapo tutaongozwa na neno la Mungu ambalo katika somo la kwanza limetoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10, na somo la pili likatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 15 mpaka ya 23, na somo la tatu likatoka katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Wapendwa mlezi wa TYCS, mapadre, viongozi wa jimbo, viongozi wa matawi, mwaka wa kwanza, wageni mbalimbali waalikwa na wanavyuo wenyeji mliohudhuria misa hii, napenda kuwasalimuni. Mapendo daima. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote hapa afya na nguvu tulipo, na kwa namna ya pekee namshukuru mlezi aliyeniteua kuja kuongoza misa hii, kuhubiri na kutoa semina fupi katika usiku huu mtakatifu kwa kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika kanda yetu ya Mbeya. Hongereni sana na karibuni sana mwaka wa kwanza. Tumesikia ujumbe wa neno la Mungu ambao tunaitwa na kutumwa.
Katika kutafakari ujumbe huu, niwaalikeni tuyaone na kuyatafakari masomo kidogo ambayo tumeyasikia. Nabii Yeremia, kutoka katika somo la kwanza, tunaona Nabii Yeremia akiandika kitabu chake karne ya 6 kabla ya Kristo kuzaliwa, na aliitwa akiwa na umri mdogo unaokadiriwa kuwa na miaka 17. Na ndo maana hata katika somo tulilosikia, Yeremia anaogopa wito huu ambao alikuwa ameitwa na Mungu wa kuwahubiria Waisraeli. Kutokana na udogo wake, Nabii Yeremia alibahatika kushuhudia mji wa Yerusalemu ukiangamizwa na majeshi ya Babeli na taifa la Israeli likichukuliwa utumwani Babeli, ambako naye alikwenda na kushuhudia jinsi ambavyo utumwa ulivyowadhalilisha taifa la Israeli. Katika mazingira hayo yote, Yeremia hakukata tamaa, bali alizidi kuwahubiria Waisraeli juu ya mpango wa Mungu kwao. Alifanya unabii wake katika mazingira magumu ambayo yalimfanya hadi amlalamikie Mwenyezi Mungu kwa maneno haya: mbona maumivu yangu ni ya daima? Rejea Yeremia 15:18. Pia alisema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Yeremia 20 aya ya 14. Wapendwa dada na kaka zangu, mwaka wa kwanza na wanachuo wote, somo la kwanza kama tulivyoona hapo juu, tunakutana na kijana Yeremia ambaye alikuwa ni kijana mwenzetu kabisa, na naamini wengi hapa tumemzidi umri wake, lakini umri wake haukuwa kikwazo katika kutimiza majukumu aliyopewa na Mungu. Ndiyo maana tunaona anaifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa sana, huku akimtegemea Mwenyezi Mungu, na Mungu anakuwa upande wake katika unabii wake na kuwa kati ya manabii wakubwa. Wapendwa wanavyuo, umri si kigezo. Kama Waingereza wanavyosema, age is nothing but a number. Wengi wamefanikiwa katika umri mdogo sana. Ukirejea kusoma historia ya Daktari Victoria Lihuru mwenye PhD aliyoipata akiwa na miaka 30, anaeleza kwa kina jinsi alivyoweza kujituma mpaka akaweza kufanikiwa PhD hiyo kuipata akiwa na miaka yake 30. Pia tunakumbushwa kwamba katika maisha na masomo yetu tunaweza kukabiliwa na changamoto mbalimbali, ziwe ni za kiuchumi, kitaaluma, kijamii, kidini, kisiasa, kindugu, hadi kufikia hatua ya kumlalamikia Mungu kama Nabii Yeremia, mbona maumivu yangu ni ya daima? Wageni wetu wa mwaka wa kwanza leo mnakaribishwa kwa mkesha huu mtakatifu. Mnaweza mkadhani kwamba maisha ni yale yale jana, leo, kesho, na mkasahau kwamba dunia inazunguka na lolote laweza mpata yeyote kama hamtakuwa makini kufuata miongozo ya wazazi, kanisa, chuo na jamii. Hivyo tambueni kwamba maisha ya chuo ni matamu na mazuri sana, na ukimaliza vizuri utakuja kuyakumbuka katika historia ya maisha yako. Mkabiliwapo na changamoto hizo, msisite kuwashirikisha viongozi wenu, walezi wenu wa kanisa, watu, marafiki na wale wote mnaowaamini kwa imani na maadili yao, waweze kuwashauri na kuwapa miongozo. Katika somo la pili tunakutana na Mtume Paulo. Kama sote tunavyofahamu, Mtume Paulo kwamba alikuwa ni msomi mkubwa wa dini ya Kiyahudi aliyezaliwa katika mji wa Tarso na akakulia katika jiji la Yerusalemu chini ya mwalimu wake maarufu na mahiri ajulikanaye kwa jina la Gamaliel. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 3. Aliitwa na Yesu mnamo mwaka 36 baada ya Kristo, akiwa njiani kwenda kuwatesa Wakristo katika mji wa Dameski. Baada ya kuongoka kwake, Paulo alifanya kazi yake ya utume kwa nguvu zake zote, akitolea maisha yake katika kumhubiri Kristo.
Kuthibitisha hilo, somo la pili laweka wazi na bayana kwamba alikubali kuwa yote ili awapate wote, ama ili aweze kufanikiwa. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Ndugu zangu na wapendwa, dada zangu, kaka zangu, mwaka wa kwanza na wanachuo wote. Somo la pili tunakutana na Mtume Paulo akieleza siri ya mafanikio yake katika utume wake, kwamba ilimpasa awe hali zote ili aweze kuwapata wote, au kwa maneno mengine alikubali kuwa hali zote ili aweze kufanikiwa katika utume wake. Wapendwa mwaka wa kwanza na wanachuo wote, siri ya mafanikio yote katika maisha yetu ni kujishusha na kuwa mnyenyekevu. Nasi pia tunawakaribisha wenzetu wa mwaka wa kwanza. Ni vema kuambia ukweli kwamba hakuna mafanikio bila kujishusha, na hasa katika elimu yetu ya juu. Wengi wanasapu ama watasapu, watakeri, watarudia mwaka na hata wengine kudisko kwa sababu walishindwa kujishusha, na leo hii wengine wanalia na kusikitika kwa sababu walishindwa kujishusha. Na hivyo tunawaasa wageni wetu mwaka wa kwanza, hakikisheni mnajishusha ili kupata kilichowaleta hapa Mbeya. Kumbukeni maneno ya wahenga, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Usitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Na hivyo tunawaombeni mwaka wa kwanza muweze kuwa makini na muweze kuhakikisha kwamba mnajishusha ili uweze kupata kile kilichokuleta. Mtumikie kafiri ili upate cha kwako. Katika somo la tatu na Injili tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiagana na kuwapatia wosia mitume wake ambao alidumu nao kwa takribani miaka mitatu, akiwafundisha na kuwaelekeza mambo ya msingi ya kufanya kama mitume wake ambao wataendeleza utume wake hapa duniani kwa maneno haya: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Rejea Mathayo 28 aya ya 19. Tunaona wito wao huu haukuwa wa kwenda na kupumzika, bali uliwadai uwajibikaji na kujituma kwa hali ya juu sana, kwani ukiangalia idadi yao ya mitume 11 na ukubwa wa dunia utaona ni kwa namna gani walikuwa na jukumu kubwa sana la kufanya. Wapendwa dada na kaka zangu, mwaka wa kwanza na wanachuo wote, somo la tatu yaani Injili, tumesikia agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa mitume wake kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kama nilivyosema, halikuwa jambo rahisi kulitekeleza, na hasa ukiangalia idadi yao na ukubwa wa dunia. Lakini sote tu mashahidi wa kazi walioifanya, kwani kupitia utume wao uliotukuka nasi tumemjua Kristo na Injili yake tuliyoisikia leo na tutakayoendelea kuisikia katika maisha yetu. Mitume hawa walifanya kazi mchana na usiku, wakati wa mvua na ukame, wakati wa jua na baridi, nchi kavu na majini. Walidhalilishwa kwa kuchapwa viboko, walipelekwa mahakamani, walifungwa gerezani na wengine hata wakauawa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Hayo yote waliyafanya kwa sababu walijua na waliishi agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yawapasa kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Wapendwa mwaka wa kwanza na wenyeji ama wakongwe, agizo la wazazi, walezi, kanisa, jamii pamoja na serikali ni kwamba mmekuja Mbeya na katika chuo husika kusoma na kujifunza na si vinginevyo. Hivyo mnapaswa kukumbuka agizo hilo kila wakati kama mitume walivyofanya. Kwa kufanya hivyo, utakuwa katika nafasi ya kutimiza agizo hilo Na kupata mafanikio katika masomo yako. Mwisho, napenda kuwakaribisha katika kanda hii ya Mbeya ya TMCS kwa maneno ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Hivyo furahieni uraia wenu kama wana TMCS kwa kupata haki za uwanachama pamoja na kutimiza wajibu na majukumu ya uwanachama. Tumsifu Yesu Kristo.